Mke wako ni dhaifu, sipati kuona.
Hapana, mimi labda niweke wazi. Unajua mimi bana, mimi na mke wangu niseme tunaishi vizuri, sawa?
Mhm.
Na ili ilikuwa tu ni swali kwamba kusema kwamba ni yupi mdhaifu. Mdhaifu siku zote ni mwanamke. Kwa sababu mimi, sawa? Mimi kama mimi, sawa? Ninaweza nikalala nje. Sawa.
Habari mtazamaji wa EMTV Online Media, upo nami mtangazaji wako Irene Ayubu kwenye kipindi cha Ua la Moyo. Kwenye kipindi changu cha leo nimetembelewa na wageni hapa, nina kaka hapa na dada hapa. Kwa majina yako kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa James Cuthbert.
James Cuthbert.
Yeah.
Na dada pale
Mimi naitwa Leisha.
Reisha. Karibuni sana. Mtazamaji wangu wa EMTV, kabla sijaingia kwenye swali langu la leo, nataka niwakumbushe msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mada yangu ya leo inahusu udhaifu kati ya mwanamke na mwanaume. Na leo namshukuru Mungu, leo nimetembelewa na watu wawili tofauti. Kwa hiyo karibu kaka hapa, labda naweza nikajua moja mbili tatu kati ya watu wawili ni nani dhaifu
Asante dada kwa swali zuri. Ni swali zuri sana. Mwanamke na mwanaume mara nyingi mdhaifu huwa ni mwanamke.
na kwa nini ni mwanamke.
Ya, sawa, asante. Ni mwanamke kwa sababu tukija kuangalia ndoa nyingi hususa wanaume ndio waga waanzilishi wa migogoro. Lakini unakuta mwanamke anavumilia, umeona? Anaweza kawa anateswa, umeona, ananyanyaswa, lakini anavumilia. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kabisa kumbe mwanamke ni mdhaifu. Sawa? Kwa mwanaume tunaweza tukajibu sisi mara nyingi huwa tunatumia mabavu, sawa? Unaweza ukampiga mke wako bila sababu za msingi, hata kama unamwambia kitu ambacho ni cha ukweli, sawa? Anakwambia yeye, lakini unaweza ukakipinga. Umeona? Hususa kwa sababu tu sisi labda ni wanaume. Kwa hiyo naweza nikasema kwa hilo swala ni mwanamke asilimia nyingi ndio huwa ni mdhaifu kwa mwanaume.
Asante kaka, tumsikize na dada Reisha hapa.
Yeah.
Asante. Mimi kwa upande wangu katika mahusiano au kupendana, wote huwa ni wadhaifu, haijalishi ni mwanamke ama ni mwanaume. Kwa nini nasema wote huwa ni wadhaifu? So kila mtu ni mdhaifu kwa nafasi yake. Mimi ni mwanamke, naweza nikampenda mwanaume nikawa dhaifu kwake kwa sababu mimi ni nani? Ni mwanamke, sawa. Lakini hata mwanaume vile vile anaweza akampenda mwanamke na akawa dhaifu kwa mwanamke anayempenda. Kwa hiyo udhaifu haujalishi eti ni mwanamke au mwanaume, hilo napinga. Udhaifu upo pande zote mbili, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kwa muono wangu mimi ni huo.
Naona kaka hapa naona bado hajakubaliana na kitu tunachokiongea. Kaka tukusikilize tena kwa awamu nyingine.
Unajua dada, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua mwanamke na mwanaume, sawa, hawa viumbe kwanza ni tofauti sana. Sawa? Na mwanaume kwanza tukija kuangalia hata kimaandiko, mwanaume yuko juu zaidi ya mwanamke. Sawa? Kwa hiyo hata tukija kuchukua kwa asilimia ni kwa asilimia za mwanamke na mwanaume, utakuta asilimia kubwa ziko kwa mwanaume. Kwa hiyo hichi kitu kinatuletea kabisa kwamba mwanaume, sawa, ana ubavu juu ya mwanamke, ila isipokuwa mwanamke kweli anaweza akampenda mwanaume, lakini mwanaume asimpende. Sawa? Na ndio maana tunakuja kuambia kwamba nilivyokuambia mwanzo kwamba ndoa nyingi leo zinaharibika. Sawa? Sio kwamba wale watu wanakuwa hawapendani, lakini mzani unakuwa haubalance. Sawa? Mwanamke anaweza kukupenda lakini wewe usimpende. Sawa? Na umeshamuoa na unaishi naye na mna watoto na nini, lakini bado usimpe haki zake kama mwanamke na bado akavumilia kama nilivyoweza kukwambia. Kwa hiyo mada jamani, hebu tuelewane kwamba sawa, wanawake ndio dhaifu. Sawa? Dunia yote hii, sawa, ni wanawake ndio dhaifu.
Kaka James, kuhusu maandiko hayo ni mamlaka ya Mungu, na hapa tunachozungumzia ni udhaifu. Udhaifu sio kwamba mwanamke tu ndo atakupenda wewe mwanaume. Hata mwanaume anaweza akampenda mwanamke na akamuoa na baadaye mwanamke akamuacha, mwanaume bado anamhitaji yule mwanamke. Yaani hayo yapo pote pote, si kwa mwanamke wala si kwa mwanaume. Mimi siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu wewe umependwa na mwanamke, mwanamke ni dhaifu, umemwacha, yeye bado anakuhitaji. Ataonyesha udhaifu kwako kwa sababu anakupenda. Hata wewe vile vile mimi unaweza ukanipenda na ukaniona mimi nikawa sikuhitaji. Wapo watu harusi nyingi tunaziona, bibi harusi anakaa wiki moja na anaachika, anaondoka kwao, na mwanaume bado anamhitaji. Na mwanaume akambembeleza, rudi akamwambia mimi nililazimishwa, sikukupenda.
Sawa, sijakataa wala sijakataa. Ni vizuri kabisa unavyoongea, lakini yani mada kubwa hapa ni kwamba kati ya mwanamke na mwanaume yupi dhaifu?
Na mwanaume ndiyo.
Dhaifu ni mwanamke.
Hata
Hapana, hapana.
Kaka James anavutia kwake kwa
Dhaifu ni mwanamke.
Na kwa nini sio mwanaume?
sababu yeye ni mwanaume.
Hapana, sio labda kwa sababu mimi labda ni mwanaume. Mimi naongea ukweli, sawa?
Nataka nijue kwa nini sio mwanaume na ni mwanamke.
I say, jamani hebu nisikilizeni, sawa?
Na tunakusikiliza.
Unajua siku zote, sawa, wanawake. Kwanza wanawake ni watu ambao kwanza huwa hawaeleweki, sawa? Niseme hicho kitu. Sawa, huwa hawaeleweki. Sawa? Leo hii anaweza kusema anakupenda, kumbe na mtu mwingine, sawa? Lakini sisi wanaume, sawa, tukishaamua kupenda tumpenda.
Hapana, nalipinga.
Sawa? Ah, kweli jamani, hichi kwanza tukiweke wazi kabisa. Ukishaamua kupenda umependa.
Kaka James.
Sawa?
Nalipinga hilo.
Watu wangapi leo wanapendana, yeye mtu anazama kabisa. Yaani siku zote bana mwanamke ndio huwa ni dhaifu. Yaani ukubali ukatae. Sawa? Dunia yote leo tunaona hivi, umeona? Wanawake wengi ndio wanasumbuliwa katika ndoa zao. Unaona hivi vitu tunavyoona, lakini huwezi kukuta ati mwanaume anakwambia mara mke wangu mimi ananisumbua hivi na hivi, ameshaacha anachukua mwanamke mwingine. Umeona?
Sorry kaka James, nataka nikuulize swali.
Ah.
Umesema kwamba mwanamke anaweza katongozwa akasema hana mume, na yenyewe kwenu imekaaje? Maana nasikiaga asilimia nyingi mkiwa mnampata mwanamke huwa mnamwambia mimi sijaoa au sina familia. Yaani hapo imekaaje kaaje hapo?
Ya, ni swali nzuri sana nitalijibu. Ah, unajua mchezo wa mapenzi naweza kusema ni kama kamari. Sawa? Na ndio maana ni kama sema labda ni kama kugombea. Unajua tunaona wabunge wanakuja wanadanganya, nitaweka kitu fulani, lakini ukishampa tu kula hawezi kufanya hicho kitu. Kwa mapenzi ndivyo hivyo, bila kuongea uongo huwezi kumpata mtu. Eh? Unakuta kwa hususan wanawake sasa hivi wanataka wanawake wanaume wenye gari, umeona, una muonekano fulani, labda una pesa, unafanya kazi nzuri. Hivyo vitu tunavyohitaji. Lakini kishaona hauko vile ni ngumu sana kukuelewa. Kwa hiyo inabidi mpaka tutumie uongo. Umeona?
Kaka James, hata nyewe wanaume pia pesa mnazipenda. Hata wavulana wadogo wanataka kulelewa na watu wazima, wamama watu wazima, ili tu maisha yaende. Kwa hiyo kwenye swala la mapenzi, halijalishi huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Wewe unavutia tu upande wako kwa sababu wewe ni mwanaume, ionekane wewe sio dhaifu. Isitoshe kaka James, wewe kwa mke wako ni dhaifu, sipati kuona.
Hapana. Hapana, mimi labda niweke wazi. Unajua mimi bana, mimi na mke wangu niseme tunaishi vizuri, sawa? Na ili ilikuwa tu ni swali kwamba kusema kwamba ni yupi mdhaifu. Ah, mdhaifu siku zote ni mwanamke. Kwa sababu mimi, sawa? Mimi kama mimi, sawa? Ninaweza nikalala nje. Sawa?